Asante sana. Kwa jina naitwa Ivon Ernest Banywana. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Temeke ninayewakilisha vijana na tokea wazazi. Of course kama unavyojua jumuiya hii ya wazazi tumesimama katika mambo ya elimu, mazingira na malezi. Kwa hiyo tuna miradi mbalimbali kama mradi wa shule. Kwa hiyo tuna shule yetu ipo Vituka ambayo ndio hii kama unavyoona kama tulivyoitembelea. Kwa hiyo tukaona kama kamati ya utekelezaji wilaya ya Temeke tuje kukagua huu mradi tuone shule inaendaje na mazingira yakoje, mazingira ni rafiki kwa watoto wa kike ya kusoma. Kwa hiyo tumetembelea mradi huu na tumelizika kwa kweli, tumeona mwekezaji amefanya jambo zuri, tunaona mazingira ni rafiki, ni tulivu kwa mtoto wa kike kusoma. Kwa kweli nimelizika nikiwa kama mama, nikiwa kama mwanamke, nimelizishwa na mazingira niliyoyaona ya kusoma.
Aha. Uchungu wa mwana.
Haujuae mzazi, malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Mitano tena kwa mama.
Kwa majina naitwa Mwalimu Method Michael Kimario, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya sekondari Vituka. Tunashukuru leo tumetembelewa na kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wazazi Tanzania kwa wilaya ya Temeke. Kwa ufupi tumefurahi kutembelewa kwa sababu hawa ndio walezi wetu, ndio wenye shule, ndio wanatuelekeza nini cha kufanya, na tumefurahi kwa sababu wameona yale ambayo tunayafanya kama shule, wameona jinsi ambavyo tumefanya renovation au marekebisho mbalimbali katika majengo, na wameona jinsi ambavyo tunafanya shughuli zetu hapa shuleni, na wamefurahi, na wameona jinsi ambavyo pia tunatoa huduma. Kwa ufupi ni kwamba shule ya sekondari Vituka ni shule ambayo inamilikiwa na Umoja wa Wazazi, na kwa kipindi hiki cha miaka miwili ni shule ya wasichana ambayo ina kidato cha kwanza na mpaka cha pili sasa. Tunashukuru kwa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa kutupa eneo hili kama sehemu ya kutoa elimu kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, tukijikita sana kwenye masomo ya science. Tunatamani na tunazidi kuomba ushirikiano kwa Watanzania wenye watoto wa kike, hususan wa kike, kuja kusoma katika shule yetu kama mlivyoona na kama kamati ilivyoona. Bado mafundi wapo kazini wanaendelea na ukarabati, bado hatujamaliza na tutaendelea kwa ajili ya kutoa huduma bora ambayo inakidhi chama kikubwa kama cha CCM, kwa sababu chama cha CCM hakiwezi kutoa huduma ambayo ni ya chini. Kama mnavyoona tuko na tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi siku ya Jumapili. Asanteni na karibuni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo usajili kwa ngazi ya chama tayari umeshafanyika kwa maana fomu hii hapa, na sasa mjumbe anasajiliwa kwenye fomu ya Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini baada ya hapo ataendelea na jedwali lingine ambao ni Umoja wa Wazazi Tanzania. Kwa hiyo ni jumuiya zote tuko hapa tunaendelea na usajili, na kama tulivyotangulia kukueleza wakati tuko kule kwamba ile awamu ya kwanza ya usajili kata yetu ya Yombo Vituka tumesajili takriban ya wanachama kwa upande wa wazazi 8,000, na mpaka jana tulikuwa na 1,000 kuelekea 2,000, kwa maana ya siku ya katika siku ya awamu ya pili siku 10. Yes, na leo nafikiri ni siku ya 4 sasa zoezi linaendelea. Kwa hiyo bado matawi kati ya matawi 11 bado matawi 7 tunaendelea na hili zoezi. Kwa hiyo tuna imani hadi tutakapokamilisha usajili wa siku 10 tutakuwa tumevuka malengo tena ya kufikisha hata wanachama 3,000 na zaidi. Na zaidi itakuwa jumla sasa, jumla yote inaweza kuwa wanachama waliokuwa wamesajiliwa watakuwa wamesajiliwa kwa kata yetu ya Yombo Vituka sio chini 12,000. Hayo ndio malengo yetu. Yeah.
Chini, lakini pia hata na mabalozi wetu waendelee kuhamasisha wananchi, lakini tunaamini kabisa kwamba kuna wananchi wengine wanakuwa muda huu wa kufanya hii kazi na fikiri wao wako kazini, wanatafuta riziki yao ya kila siku. Kwa hiyo muda ambao wenyewe mnafunga wao wanarudi. Kwa hiyo nafikiri ni namna bora pia hata makatibu wetu wa jumuiya, hasa sekretarieti nzima ya tawi, Lakini pia kushirikiana na mabalozi wetu, tunawaomba mfanye kazi hiyo pia ya kuratibu ili huduma hii wafikie, kwa sababu lengo la rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kila mmoja aweze kujisajili, lakini aweze pia kuwa karibu na chama chake cha Mapinduzi katika kushauri, lakini pia hata kutoa uhuru wake wa kuweza kuchagua katika nafasi mbalimbali zinazokuwa hapa mbele kwenye chaguzi zetu. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kujitahidi kama viongozi, lakini pia muendelee kujitoa na kuendelea kutoa ushawishi kwa wanachama wetu na wananchi wetu na wapenzi wetu wa Chama cha Mapinduzi ili waendelee kujisajili. Naamini kabisa zoezi hili lilianza kwa wingi, lakini sasa hivi sio kwamba limepungua kasi, ila watu wametawanyika kwa kuwa wale watu waliokuwa kwenye vikundi maalum kwamba tayari wameshasajiliwa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wametawanyika kwa watu kama wao wenye kufanya kazi kwa muda huu ambao wenyewe mnafanya kazi, wao hawapo, wako makazini, lakini kuna wengine ni wagonjwa kwa kipindi kile tuliwasahau. Kwa hiyo nao wana haki ya kujiunga na chama hiki, lakini pia wana haki ya kupigia kura, kuchagua viongozi ambao wanawapenda na wanaona wanaweza kuwavusha kwa kipindi hiki cha 2024 mpaka 30 huko na mbili. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze. Nimekuja tu kuwapa moyo, lakini pia kuendelea kutoa hamasa kwa viongozi wetu kwa kazi mnayofanya. Kwa kweli kazi ni kubwa na ninastahili kuwapongeza, mjipigie makofi. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wetu mwenye dhamana ya jumuiya ya wazazi wilaya Comrade Slim. Tunakushukuru sana kwa kututembelea katika kata yetu ukiwa na kamati yako ya utekelezaji kuja kuona ni mambo gani ambayo tunaendelea nayo sasa hivi. Kama unavyoona hapa afisa TEHAMA ameongea, lakini zoezi linaendelea na bado tuna siku zingine 7. Na watu sasa hivi kwa kama ulivyoelezwa kwamba ni wachache, lakini tunafuata kule kule waliko. Ni usajili wa nyumba kwa nyumba, lakini lazima tutimize azima ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tukijua kwamba hili ndo zoezi yeye mwenyewe amelishusha huku chini ili kufanikisha uchaguzi zote mbili, kwa maana serikali ya mtaa mwaka huu, lakini uchaguzi mkuu kwa mwakani. Kwa mara nyingine ni kushukuru wewe tena na karibu tena tena na kamati yako ya utekelezaji, mtutembelee Vituka. Tumefurahi sana kutuona, tumefarijika. Asanteni sana.
Laula Innocent Malekela ni kamati ya utekelezaji wilaya ya Temeke, vile vile ni mjumbe kutoka wazazi kwenda UWT. Tumefika hapa katika kata ya Vituka, tumetembelea kwanza miradi mbalimbali ya jumuiya ya wazazi. Baada ya kutoka kutembelea miradi ya jumuiya ya wazazi, tumekuja kuangalia zoezi zima kuhusiana na utekelezwaji wa usajili wa wanachama wapya. Hivyo tumejionea wenyewe kazi jinsi inavyoendelea vizuri na watu wanavyochapa kazi. Wanachapa kazi nyumba hadi nyumba kwa moyo na ari kubwa sana. Hivyo na tumeona jinsi gani watu walivyoingia kwa wingi ambao waliosajiliwa. Hivyo tunashukuru sana, tunawashukuruni sana kwa utendaji wenu wa kazi. Mwenyezi Mungu awajalieni afya, na vile vile mnapowaendea wananchi hao muendee kwa maneno yaliyokuwa laini na mazuri, ili waweze kupata hamasa na waweze kukipenda chama chetu. Asanteni sana. Kwa idadi ya wanachama, sisi Temeke tunashika nafasi ya kwanza kwa usajili wa wanachama kwa kitaifa,
Kwa maana nashika nafasi ya kwanza kwa maana ya Dar es Salaam au kwa maana ya nchi nzima?
kwa maana ya Dar es Salaam na nchi nzima. Inayofuata inafuata Kinondoni kwa hapa Dar es Salaam.
Haya, asante. Sasa mnamwambiaje Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa?
Tunamwambia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba sisi tuko nyuma yake, tunafanya kazi kwa moyo mmoja na tuko pamoja naye, na tunahakikisha mitano tena, na tunafanya kwa hali kubwa kwa sababu tunampenda, tunampenda sana. Asiwe na wasiwasi, ushindi ni wetu.
Daktari Suluhu Hassan mitano tena.
Mitano tena,
Daktari Suluhu Hassan mitano tena.
mitano tena. Asanteni.